Ni dhahiri kasi ya Rais Dr. John Magufuli imeendelea kutikisa nyadhifa za vigogo mbalimbali serikalini, ambapo mapema Desemba 18 mkurugenzi mkuu wa TANESCO amesema vitendo vya rushwa, ubadhirifu na uzembe vimemfanya awasimamishe kazi maafisa wake 10 kutoka vitengo vya uhasibu na ufundi.
Endelea kwa ajili ya kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma wanazostahili. Sasa kufuatia taarifa ambayo tulitoa, tusema tutaendelea kuchukua hatua pale ambapo tutaona kwamba wafanyakazi wetu kwa namna moja au nyingine wanashiriki au wanajihusisha na vitendo ambavyo vinakuwa ni kero kwa wateja au vinaletea shirika upotevu wa mapato au vinahusika na mambo ya rushwa na mambo mengine ambayo yanasababisha kero kwa wateja. Sasa shirika limewasimamisha kazi mara moja wafanyakazi 10, wakijumuisha wahasibu, technicians na mafundi kwa kusababisha upotevu wa mapato katika mfumo wa mita kwenye minara ya simu.
Awali akitoa ripoti ya operesheni ya kukagua mita, mhandisi huyo amesema zoezi hilo lilifanikiwa kwa kuwanasa watumiaji waliokuwa wakitumia umeme kinyume na taratibu, yakiwemo makampuni na watu mashuhuri, na kwamba zaidi ya shilingi milioni 198 zinatarajiwa kuokolewa.
Lakini ukaguzi huo umekagua jumla ya wateja 2156 katika kipindi hicho cha siku kama 7. Jumla ya wateja ambao mita zao zilikutwa na matatizo mbalimbali ni wateja 138. Na jumla ya wateja waliolipishwa fine ni hao 138. Fedha zilizookolewa kwa wateja hao waliokutwa na matatizo ni shilingi milioni 198 105,928 na senti 68.
Katika hatua nyingine, baada ya manispaa ya Kinondoni kutumia zaidi ya shilingi milioni 700 kujenga daraja linalotajwa kuwa chini ya kiwango, huku pia zaidi ya shilingi bilioni 5.7 zikitajwa huenda zikatumika ndivyo sivyo katika ujenzi wa barabara. Kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo ameanza kwa kuwakunjuria makucha wahandisi wa manispaa hiyo.
Na barabara za kwanza zilikuwa zimejengwa kwa bilioni 2.2 ambayo ilionekana kwamba zimejengwa kwa kiwango cha chini. Na yeye aliagiza kwamba hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa wale wanaohusika wote. Lakini jana pia ameongea na vyombo vya habari na kuna barabara zingine ambazo nazo amegundua kwamba barabara hizo zina variation. Kwenye mikataba ilikuwa bilioni 4.1, lakini inaonekana kwamba variation inaenda mpaka bilioni 5.7. Sasa nayo akaitilia mashaka kwamba hapa inawezekana utaratibu wa kufuatwa.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.